Wa TZ Trends tuko na mzee Mfinanga, baba mzazi wa msanii Nandy. Kwanza mzee, hongera sana kwa hatua hii.
Nashukuru sana.
Binafsi unaweza kuzungumziaje furaha ya leo ya tukio zima la mwanao kufunga ndoa rasmi na msanii BILLNASS?
Kwa kweli na furaha sana sana sana, yani kupitiliza. Sababu kitendo hichi ni kitendo kikubwa, kitendo ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu na leo kimehitimia. Yes.
Nadhani pengine unao shauku ya kutaka kusema neno kwa maisha yao sasa ya kuanzia sasa ya ndoa, ambalo pengine wakipata nafasi wapate kutazama hiki ambacho tutakisema hapa. Ni lipi neno lako kwenda kwa vijana hawa ambao wameamua kuachana mambo yote wakachukua njia sahihi kabisa ya kuishi maisha ya ndoa?
Neno ni kwamba kwa sababu wameshafunga pingu za maisha, ni kukaa kwa amani, kupendana na kuheshimiana kwa kweli. Yes.
Na neno kwa familia upande wa kijana?
Neno kwa familia ni kwamba ndoa ndo imetimia leo. Kwa hiyo nitawakabidhi kwenye holi Nandy kuwa mkwe wao. Kwa hiyo tutasubiri wakati tutakapokwenda kule kwenye Mlimani City, tutaongea maneno mengi zaidi. Yes.
Familia mzee ni familia ya dini sana, na pengine wakati anaolewa na BILLNASS na wanatangaza anataka kuoana naye, pengine haikuwapa wasiwasi nyinyi ya kuona anaolewa na mtu ambaye yupo kwenye masuala ya kimuziki na nini?
Hapana, BILLNASS mbona yuko sawa sawa. Sio kwamba ni muziki na dini havina uhusiano. Muziki, BILLNASS yuko sawa. Ni mtu pia, ni mtu wa dini. Watu wanamuona kwa sababu ni mwanamuziki, lakini ni anapenda dini.
Lakini pia Nandy anaolewa akiwa mjamzito tayari mzee.
Hivi hizo ni vitu vya kawaida. Hizo ni accident, vitu vya kawaida. Ingawaje hatukupenda hivi iwe hivyo, lakini ya imetokea basi hatuwezi kuzuia.
Sawa.
Yeah.
Sana.
Asante. Nadhani tumemaliza. Baba na mama, mbarikiwe. Tunaomba wale wa upande wa Faustina, karibuni tupige picha kama wapo, na mimi niwaone. Ehe, wape njia. Ni wapiga picha, naomba tutoe njia. Unajua nyinyi wapiga picha, mchungaji anaposema kitu lazima umsikilize, mtii. Kama hamjaja kanisani, hamji kanisani, hatufanyi vitu vya namna hiyo. Nikisema pisha njia ili wengine wapate nafasi ya kuja. Basi wenye pambio nzuri au kwaya, una wimbo wa kuwatoa maharusi.
Wa TZ Trends tuko na mzee Mfinanga, baba mzazi wa msanii Nandy. Kwanza mzee, hongera sana kwa hatua hii.
Nashukuru sana.
Binafsi unaweza kuzungumziaje furaha ya leo ya tukio zima la mwanao kufunga ndoa rasmi na msanii BILLNASS?
Kwa kweli na furaha sana sana sana, yani kupitiliza. Sababu kitendo hichi ni kitendo kikubwa, kitendo ambacho tulikuwa tunakisubiri kwa hamu na leo kimehitimia.
Yes.
Na nadhani pengine unao shauku ya kutaka kusema neno kwa maisha yao sasa ya kuanzia sasa ya ndoa, ambalo pengine wakipata nafasi wapate kutazama hiki ambacho utakisema hapa. Ni lipi neno lako kwenda kwa vijana hawa ambao wameamua kuachana mambo yote wakachukua njia sahihi kabisa ya kuishi maisha ya ndoa?
Neno ni kwamba kwa sababu wameshafunga pingu za maisha, ni kukaa kwa amani, kupendana na kuheshimiana kwa kweli. Yes.
Na neno kwa familia upande wa kijana.
Neno kwa familia ni kwamba ndoa ndo imetimia leo. Kwa hiyo nitawakabidhi kwenye holi Nandy kuwa mkwe wao. Kwa hiyo tutasubiri wakati tutakapokwenda kule kwenye Mlimani City, tutaongea maneno mengi zaidi. Yes.
Familia mzee ni familia ya dini sana, na pengine wakati anaolewa na BILLNASS na wanatangaza anataka kuoana naye, pengine haikuwapa wasiwasi nyinyi ya kuona anaolewa na mtu ambaye yupo kwenye masuala ya kimuziki na nini?
Hapana, BILLNASS mbona yuko sawa sawa. Sio kwamba ni muziki na dini havina uhusiano. BILLNASS yuko sawa. Ni mtu pia, ni mtu wa dini. Watu wanamuona kwa sababu ni mwanamuziki, lakini ni anapenda dini.
Lakini pia Nandy anaolewa akiwa mjamzito tayari mzee.
Hivi hizo ni vitu vya kawaida. Hizo ni accident, vitu vya kawaida. Ingawaje hatukupenda hivi iwe hivyo, lakini imetokea basi hatuwezi kuzuia.
Sawa.
Yeah.
Sana.
Alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike Faustina ukisema maneno haya. Mgeukie. Nyanyua mkono juu juu kabisa.
Pokea pete hii iwe ukumbusho na alama ya ahadi ya ndoa hii kati yako nami, na kuwa mwaminifu kwa ndoa hii mpaka kufa.
Mwingine apige vigelegele. Faustina ameolewa, ana pete. Faustina, pete hii iwe ukumbusho wa ahadi ya ndoa yako, na pete hii iwe alama kwako ya kuwa mwaminifu kwa ndoa yako mpaka kufa. Chukua pete hii ukamvike William, mume wako mtarajiwa, kuanzia leo, ukisema maneno haya. Nyanyua kidogo, mgeukie, mgeukie. Nyanyua, nyanyua kidogo, nyanyua mkono. Tunataka kuona mkono wako. Nyanyua. Mrefu sana. Ni wa kwako tu. Umechagua mwenyewe. Sema.